Tukio ambalo nalikumbuka mimi ni ya Simba kupigwa magoli 5.
Mpaka mwananongwa hivi.
Da, ile ya tano ile baba. Nililia, kiufupi nililia.
Awe.
Sasa ikawa inanikata kiasi kwamba wakati nahudumia watu yani mpaka nakuwa kama nachanganyikiwa sasa. Yani kiasi kwamba mpaka niliofukuza kwanza kwa sababu nilikuwa nashindwa kuhudumia, ilinikata kiukweli.
Tutazungumza na mashabiki wapenzi na wadau kuelekea mechi ya Kariakoo Derby, lakini tunataka pia tuambie ni tukio gani ambalo wewe unalikumbuka zaidi katika dabi ambazo zimepita. Niko na bidada hapa atatuambia anaitwa nani na atueleze. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Rita.
Rita. Shabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga. Hebu tuambie tukio gani ambalo wewe unalikumbuka zaidi kwenye dabi ambazo zimepita tunapoelekea dabi ya sasa.
Tukio ambalo nalikumbuka mimi ni ya Simba kupigwa magoli 5.
Mpaka mwananongwa hivi.
Hapana, sio nongwa, ila tu ndo kitu ambacho nakumbuka na yani kila nitakapokumbuka huwa nafurahi. Kupigwa magoli 5.
Yaani kipi special ambacho wewe unakikumbuka mara nyingi kwenye magoli 5?
The way tu Yanga wanavyocheza, afu vile Simba kujitapa sana. Ehe,
Unakumbuka hiyo mechi uliitizama, ulikuwa na kina nani na nini baada ya hapo kilitokea kwa marafiki zako?
Au tulikuwa na marafiki of course, afu pia kwa upande wangu marafiki ambao tupo timu moja kiukweli ni wachache. Ehe, kwa wale ambao wanashabikia Simba waliboeka kiufupi, waliboeka, hawakuwa fresh kwa kweli, yani siku yao ilienda vibaya.
Hebu tuambie unatarajia nini kuelekea mechi sasa ya Jumamosi?
Ya tarehe 8. Matarajio ni kwamba mechi itakuwa nzuri na kila yani upinzani utakuwa ni mkubwa ya kwa pande zote mbili, Simba pamoja na Yanga. Hivyo tunatarajia magoli mengi, magoli mengi.
Fresh. Tena tena kama yale
Magoli mengi kama yale, tena zaidi ya yale.
Yanatokea wapi?
Uwanjani na performance wana nani?
Simba wana mpanzu. Simba wana mpanzu.
Hapana, Mpanzu sio shida kwetu.
Wana chani chalea wa.
Sisi sio shida kwetu.
Wana Kagoma ambaye nyewe mlishinda.
Hatuna shida kwetu sisi.
Ateba muogope?
Hatumuogopi. Hata waje wote tu fresh.
Haina noma, shukrani.
Hapo.
Vipi?
Fresh inakuwaje bro?
Shwari kaka, wanakuita nani?
Kwa majina ya mtaani hapa naitwa Fundi Kinyozi, ila majina yangu halisi ni Florian Barnabas Joseph.
Fundi kinyozi. Unajua fundi kinyozi mimi? Matikiti.
Napata pata, si unajua afya tena, mambo yenyewe.
Sawa, mimi nataka nitajie tu tukio ambalo kwanza ni mnyama mwananchi.
Mimi mnyama.
Awe mnyama.
Ila nimeanza kushabikia Simba nafikiri miaka 3 iliyopita, japo ilikuwa sio miaka mizuri.
Zamani ilikuwa wapi?
Mimi nilikuwa nashabikia timu za nje tu, Real Madrid. Kipindi hicho inafanya vizuri, ila mnyama miaka 3 iliyopita, na ni kwa sababu ya jezi yake ile nyekundu.
Ndio maana kushabikia.
Ila toka hapo yani iliniingia rohoni kwa sababu ya uchezaji wake, usajili wake, wachezaji kidogo kwa wananivutia.
Kwa wewe unapata jezi.
Kwa sababu ni wachezaji ambao walikuwa wanaingia kwenye timu ya taifa, kwa naona wanafanya vizuri, kwa nikaamua huko huko.
Uko baki.
Niende huko huko.
Sawa, hebu tuambie tunaelekea dabi ya Kariakoo Jumamosi. Dabi gani ambayo wewe ya nyuma iliyopita unaikumbuka? Yaani ipo kichwani kwako, sio rahisi kufutika.
Zipo kama mbili, ila naomba nianze na moja. Ya kwanza ni ile tulipiga, ilikuwa ni actually ilikuwa sio, nafikiri ilikuwa ni mechi kama ya mwisho, ila haikupigwa kwa Mkapa.
Okay.
Ilipigwa Lake Tanganyika Kigoma, ile ambayo Morrison alivua kipensi ile. Alivua ile ile bwana, ile mimi nilipenda sana ile.
Ile ya Mukoko ile finali ya FA.
Ilikuwa ya kipekee kwa sababu kwanza ilikuwa na mambo mengi, kina Mzee Mpili, kina kulikuwa kumechangamka vibaya. Lakini nyingine leo kuja kunifanya sije nikaisahau kuliko zote. Hii ya mwaka jana tulipokula tano.
Mwaka juzi imekuwa.
Mwaka juzi. Ile ya tano ile baba. Nililia, kiufupi nililia.
Awe, ngoja kwanza, ngoja. Uli?
Nililia.
Kwani ulikuwa wapi?
Tulikuwa sehemu tu na washikaji tunaangalia, ila sikutaka kuangalia sehemu ambayo kuna population ya watu kubwa.
Okay.
Tuangalia tuko wachache, ila kiufupi niliumia sana, nililia kwa sababu na
Machozi kabisa yalikuwa yanatoka hivi na sauti.
acha tu. Ndio maana mpaka sasa hivi na hasira.
Sasa
Natamani tunavyorudi. Yanga wajipange. Da.
Kama Simba kweli anataka kuliondoa hili, mimi anisaidie tushinde tu. Mimi naumia sana Simba timu ile kifo, kwa sababu kwanza
Tangu hapo baada ya tano ile hamjawahi kushinda tena wala sare hamjawahi kupata tena.
Nafikiri pia ni ile mechi ilituonyesha, ilitupa mwanga kwamba kikosi tulichokuwa nacho kilikuwa sio kikosi cha kufanya vizuri, kwa sababu ukiangalia hata goli zenyewe zilivyoingia, kulikuwa na uzembe mkubwa sana. Nilikuwa natarajia labda tunaweza tukapata sare, yani tukishindwa sana tupate sare au basi hata tufungwe hata moja kama hii mechi iliyopita, lakini aisee tano zile da, binafsi yani niliumia na sidanganyi, nilitoa machozi.
Sawa, tunaelekea dabi ya tarehe 8. Hebu kidogo basi kwa ufupi, una mtazamo gani kuelekea dabi ya tarehe 8?
Dabi ya tarehe 8 na imani tutafanya vizuri kwa sababu timu tunayo of course, na ni timu ambayo ina, ukiangalia kwa kiasi kikubwa ni timu ambayo ina ndoto za kuondoa ule uteja, kwamba sisi tumeshakuwa mateja, yani kwamba sasa wateja wa Yanga. Hiyo kimsingi naona hata timu yani focus yao kubwa ni kushinda, kuondoa hiyo dhana kwamba sisi hatuwezi kuna nini kushinda mbele dhidi yao. Kwa hiyo na imani tutafanya vizuri na kufanya huko vizuri, yani tukifanya vizuri ila ni hii dabi, mimi nakuhakikishia kombe letu.
Bwana huyo ni Bwana Frolian eh? Wewe mbona kuelekea? Bwana kameramani wangu hapa anataka anaongezea jina lingine, lakini yeye ndo amesema hilo analikumbuka. Wewe unalikumbuka lipi? Tuandikie mkeka wako hapo na sisi tutasoma kila ambacho pia umekiweka. Mashabiki na wapenzi na wadau wa soka watueleze ni tukio gani la dabi ambalo wao wanalikumbuka zaidi katika dabi ambazo zimepita kuelekea dabi ya siku ya Machi 8, 2025. Tuko na brother hapa atatuambia anaitwa nani, lakini pia atatueleza tukio ambalo yeye analikumbuka zaidi. Brother, mambo vipi?
Safi, vipi aise?
Kwema bwana, unaitwa nani?
Anaitwa George.
Bwana George, wewe ni mnyama mwananchi?
Mimi mnyama. Mimi mnyama.
Mnyama wa nyikani.
Eh, uhakika.
Sawa, hebu tuambie tukio gani ambalo wewe unalikumbuka zaidi kwenye dabi zilizopita za Kariakoo?
Ni kupigwa goli 5. Ile Hamza tuliyopigwa. Mpaka leo. Kwanza mechi yenyewe na nawaza. Ile tukio litajirudia au tutashinda?
Hii ya sasa hivi tena?
Ana ni kama vile bado sijiamini amini yani.
Kwani ni nini ambacho wewe kile kilimfanya uwaze sana hivyo wenyewe tukio?
Sio mimi tu, lazima na wenyewe Simba watakuwa wanawaza. Hapa tusipokaza hapa tukio lile litajitokeza la kupigwa goli 5.
Sawa, unakumbuka ile mechi wakati tunaitizama ulikuwa na washikaji zako gani labda ambao baada ya hapo mambo yalikuwa shagabagala kweli kweli?
Mimi nakumbuka nilikuwa tu hapa hapa dukani, ila nilikuwa nasikiliza kwenye redio. Lakini ni tukio ambalo liliniumiza kiukweli. Unajua kama wewe ni shabiki kindakindaki afu timu yako inafanya vibaya, in short yani inakukata. Yani ilinichoma kiukweli. Alafu sasa isitoshe kuna mashabiki wangu ni wa Yanga wakaja sasa hapa dukani hapa wakati nahudumia, si kuna nini zile WhatsApp status sasa, kuna zile status sasa za kuponda sasa, kuwaponda mashabiki wa Simba. Wakati nahudumia watu wenyewe wakawa wanaziplay. Sasa ikawa inanikata kiasi kwamba wakati nahudumia watu yani mpaka nakuwa kama nachanganyikiwa sasa. Yani kiasi kwamba mpaka niliofukuza kwanza kwa sababu nilikuwa nashindwa kuhudumia, ilinikata kiukweli. Yani ilinikata.
Bana, kwanza pole sana, na pengine utuambie kwa ufupi unataraji nini kuelekea mechi ya Jumamosi sasa kwa upande wa timu yako?
Kwa sababu walifanya vibaya, walipigwa goli 5, lakini pia mzunguko wa kwanza Yanga alishinda na alishinda. Nadhani safari watakaza, hawatakubali tena kufungwa. Tuombe tu kiukweli.
Pamoja brother.
Haina noma.
Na wewe tuambie ambao unalikumbuka lililokuwa tukio la ajabu zaidi kwako. Bwana George yeye amelizungumza la kwake hapa. Hii ni Travel TV, endelea kuwa pamoja nasi.